Couronnez-le, couronnez-le comme souverain de toute la terre. Amen. Chers frères,
Banduku na badada,
je vous salue
mine milamukia mwe bote
très chaleureusement dans le monde entier,
mu dunia yote mujima,
précieux nom de notre Seigneur.
Mujina la bei la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nous sommes très reconnaissants au Seigneur
Tuko na mashukuru sana kwa Bwana
de ce que nous pouvons
vile tunaweza pasho kuchoka kukusanyika njo kushikia neno la bei ya Yesu Kristo, tupate kufungula maroho yetu, tufungule mashikio yetu
rassembler parole de Jésus. Ouvrir nos cœurs, ouvrir nos oreilles, afin que sa parole
njuu sauti yake
que nous allons entendre
ile tutashikia hii asubuhi kupitia ndugu Frank ipate fwashi, ipate kuota na mijiji maro yetu na izale matunda.
prendre place, racine. Seigneur fidèle,
Bwana mwaminifu, tunakupikia aksanti, tunasifu na kushukuru jina lako la bei Yesu.
remercions, Seigneur,
Tunakupikia aksanti Bwana Yesu Kristo,
de ce que nous,
vile she
chaque fois nouvellement,
kila mara kwa upya tunapata nguvu kupitia neno lako la bei.
pouvons être fortifiés merveilleuse. J'aimerais lire une parole
Nilipenda kusoma andiko moya ikumu 1 Pierre sura ya pili, 1 Pierre sura ya pili mstari ya kwanza.
chapitre 2, Rejetez donc méchanceté,
Mutupe basi bubaya bote
toute fausseté, hypocrisie
na bongo yote, unafiki, tamaa
et toute calomnie.
na kulongofya kote.
Et comme des enfants nouveau-nés,
Unasaba toto bale banatokea kuzalikwa,
désirez le lait spirituel et pur,
mupende mafuta majiba ya kiro iliyokuwa safi, nju kupitia iye mupate kukomea njuu ya wokovu.
pour le salut. Si vraiment vous avez que le Seigneur,
Kama bya kweli muri onje ya kwamba Bwana ni mwema,
si vous vous approchez de lui,
mumkaribie ye ribwe ili kuna bujima,
lui, bien que rejeté par les hommes comme étant inutile, considéré par Dieu comme un joyau.
ule bantu balitupa sawa sio mafaa, lakini ile Mungu ali chakula na ya bei mbele yake.
Alors vous serez
Na pale mwe benyewe mutakuya
édifiés,
bene kuyengwa sawa maibu ile kuna bujima, njuu mupate kuyenga nyumba ya kiroho kikuani takatifu, njuu mutowe masadaka ya kiroho ya kupendeza Mungu kupitia Yesu Kristo.
former une maison offrir des agréables. Verset 6.
Mstari ya sita, mjingine kuandika mwandiko, tazama minaweka kusayuni ribwe ile mili chakula, ribwe ya bei, ribwe ya makona ya bei, na ule aniamini
Il est dit dans l'Écriture, voici mets en une pierre angulaire, celui qui met sa confiance en elle ne sera jamais confondu.
ashitapatishwa haya.
Verset 7. C'est donc à vous
Ni heshima ni kwenu mwe bale munamini,
la confiance qu'est donné le bien précieux en partage.
ibi bizuri ni bienu,
Mais pour les incrédules,
lakini kwa ba kutokuamini, ili kune bafikia ni ribwe ile baingaji baingaji balitupa, iyo njo inakuwa ribwe ya mukona,
pierre qu'on rejeté bâtisseurs, la pierre ainsi une pierre d'achoppement
na inakuwa ribwe la kikwazo na mwamba ya kukwali yapo.
et un rocher. Ils se heurtent à elle dans leur désobéissance,
Beko na kwala kuile mkutokuamini kwabo juu ya neno,
ce à quoi ils sont.
na baritayarishwa kwa ile.
Verset 9. Vous, au contraire,
Sasa mwei munachana na ile, mweye muku kizazi kene kuchakuliwa, kikuani kya ufalme, taifa takatifu, bantu bale Mungu alichakula bakwe bake, na munapashi kutangaza mawezo manema ya ule alimita tokea ngiza
élus, sainte, élus devez appeler des ténèbres à sa merveilleuse lumière.
ku nuru yake ya mzuri.
Vous qui
Mwei, ni verset 10, mwei bale zamani ya kwake taifa, lakini hapa sasa munakuya taifa ya Mungu.
Mwe zamani mulikuwa basho buluma ya Mungu, lakini hapa sasa munatajirishwa mu wema ya Mungu. Verset 10. Mwe bale zamani amukwe taifa, lakini hapa sasa munakuwa taifa ya Mungu.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu, tunakupikia aksanti njoo ya ima lako vile tunakuwa taifa ya Mungu.
Celui qui met sa confiance
Ule anamwamini yeye
jamais.
Ashitavurukwaka kamwe.
C'est une parole merveilleuse.
Ni sauti ya mzuri kabisa na ya bei hii tunasoma.
Nous voulons prier.
Sasa tunapenda tuombe.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu,
nous te remercions pour ces paroles
tunakupikia aksanti njoo ya masauti
que tu nous as adressées.
Hiyo unatuonesha.
Nous te remercions
Tunakupikia aksanti
pour ta parole de vérité
njuu ya neno lako la kweli
qui nous parle chaque
ile kunetusumburisha kila siku.
Ouvre nos cœurs
Fungula maro yetu, mashikio yetu,
afin que nous puissions
kusudi tupate
ce matin ta parole
hii asubuhi kupokea neno lako la kweli,
qu'elle puisse porter du fruit dans nos
ipate kupapa matunda maro yetu.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu, kwako we sifa, utukufu na maksanti Njuu ya mapendo yako yote na wema yako yote.
la louange, le remerciement pour tout ton amour.
Tunayua Bwana Yesu hatukuistahili, lakini ni neema, ni kwa neema tu
Mais c'est la grâce, que nous puissions être ta
ndio tunakuwa mali yako,
Car tu as tout
kwa maana ulitimiza yote Pa musalaba ya Kalvari ku Golgota.
sur le bois du Calvaire. Porté les maladies
Ulilitwika magonjwa yetu, uliwina byote, na pazia Ilipasuka.
et le rideau est déchiré. De sorte accès à toi,
Munamuna sasa tunaweza kukaribia Pahali patakatifu.
sanctuaire, Seigneur.
Bwana Yesu, tunakupikia aksanti, tunasifu na kutukuza jina lako la uwezo, jina la Yesu.
Et glorifions
Amen.
Chers frères et sœurs,
Banduku na badada katika Bwana,
moi aussi, je voudrais vous saluer
na mimi vile vile nilipenda kumilamukia mwebote tokea Zurich, na mupekee Banduku bale bekunatumika.
chaleureusement depuis Zurich, en particulier frères qui servent. Nous avons des salutations à transmettre.
Tuko na masalamu ile tunemipa tokea dunia yote mzima, na tunalamukia mwebote mataifa yote na malugha yote Mujina la Bwana.
Nous saluons tous les peuples au nom du Seigneur. Nous sommes reconnaissants
Tuko na mashukuru njia hii mamkusanyiko tunaweza kuwa nayo mashukuru
que les traductions soient faites
vile matafsiri kunafanika mu malugha ingine na bote Bapate kushikia.
tous écouter. Cela a été simplement conduit
Hii ni Bwana yeye mwanjo aliongozaka hivi na yeye kunaiongoza njuu hii ujumbe ya mwisho
dernier message puisse atteindre l'extrémité de la terre.
ipate kufikia Mipaka ya ulimwengu.
Et je ne sais pas si cela fait sa place ici,
Na mishiwe kama ile iko nafashi hapa leo, lakini
mais les semaines dernières,
hii majuma inapita,
un frère
nduku moya alinita na alinyonesha, nduku Frank,
m'a dit, Frère Frank, Frère Frank,
sema nduku Frank, eske ukuna fikili bujito bulo kunabo mbele ya Mungu?
de la responsabilité que tu N'a eu
Akuya kwaka muntu ata moya alikuwa na bujito Sa vile wewe kunabo.
grande que la tienne. Et si nous regardons,
Na kama tunaangalia mu maandiko takatifu, kulikuwa bantu ya Mungu
il y avait des hommes de Dieu qui devaient accomplir
bale balipashi kutimiza makazi mupekee ya kuachana chana. Hapa tunaweza kutaya Musa na banabii bengine
certains prophètes et puis aux apôtres, en particulier Pierre.
na bamitume Mupekee Petro na Paulo.
Mais nous vivons véritablement
Lakini tuko naishi mubya kweli
dans
Mukipande kya mwisho kya bahari ya ulimwengu mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo.
Et maintenant,
Na hapa sasa ni biote.
de tout. Il s'agit de décision
Hapa sasa ni mambo ya mupango, njuu ile mupango uko na beba hapa sasa inabakia na milele yote, Hawezi tena kuichanger.
que nous prenons modifiée. Si nous quittons ce monde,
Kama tunatoka mwe dunia, pale tu tunatokea kutoka paka va dunia, tunapashi kuichikia kile tulibeba sawa mupango.
l'instant que nous quittons ce ce quoi nous nous Et frères et sœurs,
Na banduku na badada, kila shiku tukunaona
chaque jour, que tout
kusema biote binabadilika,
toutes les détresses, catastrophes naturelles, le changement climatique,
mamambo ya mubaya bya kuharibika pa dunia, ma kugeuka kwa maklima,
le changement des hommes,
bantu benyewe banalabika, biote biote binafika vila biafikaka kamwe mashiku yote hii.
se fasse jamais jusqu'à ce qui s'est
Na ya mwisho hii ilifanyika kunapita mashiku wit.
que l'État
Mwanamke ula anatumikaka kwa état civil wa kumeri
a déclaré mariage
aliunga ndoa, anaunga ndoa banome bawili mkachikachi ya njia.
Si nous retournons,
Kama tunarudia ku Biblia, nyene kuandika peupe kusema Mungu aliumba Hawa, ni kusema Eve, na alimupeleka kwa Adamu,
il est pourtant écrit, ayez Ève. Et qu'il a dit, soyez féconds,
na alisema muzalani, mukwe bamingi na muyale pa dunia.
et remplissez la terre.
Hii kuli mugeneza.
Et jusque dans le Nouveau Testament,
Na mpaka mwagano jipya
que chaque homme ait sa femme.
nyene kuandika kila mwanaume akwe na bibi yake na kila bibi akuye na bwana yake. Hii kuli mu 1 Corinthiens 7:2.
Cela fait partie du la fin des temps.
Yote hii ni mambo ilipashi kufika kumwisho wa wakati, na shie hatutabadilisha mukintu,
Rien n'y Je n'ai qu'un souhait à
lakini niko nakutaka kumoya kule minapenda kusema
c'est que tous ceux, ainsi qu'il est écrit,
ni kusema bale bote, na njunjo vile nyene kuandika kusema bale bote
qui étaient prédestinés
balikuwa bene kutayarishiwa bujima milele baliamini.
13,
Hii kuni mwaka 13 verset 8. Na kutaka kwangu ni bale bote balitayarishwaka ya kwenda mwalevema, kusema mkunyakuliwa wakati Yesu Kristo ataluria, bale bo
prendre part que ceux-là puissent croire,
bampate kuamini, bamini ujumbe ya Mungu,
le message, le message original,
ujumbe ya kumwanzo
tous les enseignements prescrits
na mafundisho yote ile baliandikia kanisa ya Agano Jipya,
ceux-là puissent croire tout cela
bamini yote ile na roho yabo yote,
et que dans l'obéissance agissent
na mutifu banze kuitenda, kuitumikia, ibikwe bene kuambatana, babitumikie.
avec cela. Celui qui croit
Ule anamini anekalaki kunatumikia ekunati imani na kuti binatembeaka pamoja ni byene kunga.
Nous allons encore parler de ça.
Tutasema tena pa mapwe ngine ngine.
Frère Keller a puissante
Nduku Keller alisoma neno la uwezo kumwanzo
qui par un avertissement
ile kwa bote ni makalamusho ya wazi kwa shebote bali tukunatafuta
présenté sans tache et sans reproche
kushimama bila taka bila kikemeo mu wakati Yesu kuru, wakati Bwana wetu ataluria.
Et nous allons maintenant référer brièvement.
Tutaluria hapo mkifupi.
Ma prière, que le Seigneur appelle les derniers
Maombi yangu ni Bwana aite bamwisho kutoka
et qu'il donne
na alete
une puissante action de l'Esprit.
uwezo ya nguvu ya Roho munamuna tupate kuishi mwisho na Bwana alurie njuu atubebe twende naye kunyumba nakusi.
Puissions ainsi revienne pour nous prendre. Nous lisons 1 Pierre chapitre 2,
Mutaniremu Mu 1 Pierre chapitre 2 verset yake 1 tuko nasoma.
Pierre chapitre 2, verset 1.
1 Pierre sura ya pili mstari ya kwanza.
Rejetez donc toute méchanceté, toute fausseté,
Mutupe basi bubaya bote na bongo yote, unafiki, tamaa
toute calomnie.
na bongo yote.
Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana mashukuru ya mingi.
Adressé aux croyants,
Banandikia baminifu,
c'est difficile à croire, difficile
ni ya nguvu kuichika, kuiamini, kuya nguvu.
cinq mauvaises caractéristiques
Sema hii mifano tano ya mubaya
qui véritablement font partie du vieil homme.
hii ni ya mtu wa zamani.
Caractéristiques
Hii mikario tano ya mubaya hii
étaient adressées comme avertissement à des croyants qui sont nés de nouveau.
baneandika, banakalamushayo kwa baminifu bale banazari kwa kipya.
Frères et sœurs, nous devons véritablement nous dépouiller totalement du vieil homme
Banduku na badada, tunapashi mubya kweli kuvula biyote bya muntu wa zamani,
et nous devons devenir des hommes nouveaux comme il est écrit.
na tunapashi kuya bantu bapya mpaka vile nyene kuandika.
Et particulièrement a écrit dessus.
Na zaidi zaidi Paulo aliandika paile,
Dépouillez-vous
muvule ule mutu wa zamani
et revêtez de l'homme nouveau
na muvwale muntu mupya
qui est créé à l'image
ule anaumbwa kwa picha ya Kristo.
selon Éphésiens 4, 22.
Ile kuli mu Efesiens 4:22 kufika ku 24.
Frères et sœurs, aucune des cinq
Banduku na badada, kushikuye mwikalio hata moya muitano banaandika hapa ipatikane
ne se retrouve en aucun d'entre nous.
ndani ya mmoja wetu.
S'il vous plaît, prenez à cœur parole d'introduction et l'avertissement.
Na misi muchunge, muishike ineno balitusomea kumwanzo na hii makalamusho.
Lisez le texte encore
Musome, musomulule tena hii andiko malengine. Tunaendelea na kusoma
d'un Pierre chapitre 2, verset 7.
mu 1 Pierre chapitre 2 kuanzia ku verset 7 tafika na ku verset 10.
1 Pierre chapitre 2, à partir du verset 7.
Tuende ku verset yake 7 fika ku verset 10.
Je lis maintenant les versets 7 et 8. Verset 7.
Verset yake 7.
C'est donc à vous qui possédez la confiance qu'est
Heshima ni kwenu mwe bale munamini, hii mali ya bei ni yenu, lakini kwa kutokuamini ribwe ile bayingaji balitupa yonjo inakuya ribwe lya mukona.
précieux en partage. Mais pour les incrédules, la pierre qu'ont rejetée les bâtisseurs devenue pierre angulaire. Et verset 8.
Verset yake 8.
Et ainsi, une pierre
Na inakuya ribwe la kikwazo
et un rocher de scandale.
na mwamba ya kukwali hapo
Ils se heurtent dans leur désobéissance,
beko na kwala kuile mwamba mkutokuamini kwabo juu ya neno,
ce à quoi ils sont aussi destinés.
na ni kile njo kinyewe balitayarishu yako.
Ici, nous avons quelques versets de la
Hapa napo tuko na maverse tena ingine balitusomea kumwanzo
et la différence nous est présentée directement devant nos yeux.
na banetonesha achanisho mbele za macho yetu.
Les incrédules se heurtent
Bashokwamini beko na kwala
à la précieuse pierre angulaire sur laquelle
kuile ribwe ya makona ya bei, pa ile ribwe kanisa njo pale nashimamia,
fondée et sur laquelle nous,
na ni pa ile shei sawa maibwe ile kuna bujima njo pale barituyenga.
comme des pierres vivantes, nous avons été édifiés. Lui, la pierre angulaire, et nous,
Ye ribwe lya kumwanzo, ribwe lya makona, na shie maibwe
c'est l'édifice de Dieu.
na ni majengo ya Mungu.
Les se heurtent à notre bien-aimé Seigneur,
Sasa bashokwamini bekuna kwala kwa Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, ula nakuya ribwe lya bei kwetu, ribwe lya mukona.
est devenu pierre précieuse. Mais, je vous prie de le relire.
Sasa niko na mesi musomolole bekuna kwala
Heurtent dans leur désobéissance
mukutokuamini kwabo,
contre la parole,
bena kwala neno, bena njuu ya neno bakutokuamini
sont désobéissants, croyants, obéissants,
abakalaki batiifu, bale banekalaka banamini banekalaka batiifu, baminifu abakwalake, bale bakutokuamini bonjo banakwalaka.
ne se heurtent les incrédules. Que Dieu, le Seigneur, fasse grâce Que nous ne nous heurtions
Mungu Bwana afanye neema Tushikwale
qu'une parole,
kuneno hata moya ya Mungu,
mais que nous croyions
tuamini, lakini tuamini na roho yote kila neno,
et que nous soyons édifiés
na tuyengwe
afin que Dieu le Seigneur puisse
juu Mungu Bwana apate kuikala na atende katikati yetu.
agir. Poursuivons la lecture.
Tuendelee kusoma kwetu.
Le verset 9.
Tunasoma ku verse yake 9 na 10.
Vous, au contraire,
Mwei mubene kuachana nabo, muku taifa ene kuchakuliwa, kikuani kya bafalme,
élus, le sacerdoce, la nation sainte,
taifa takatifu,
le peuple choisi, lui appartient.
bantu bale Mungu alichakula bakwe bake,
Et vous devez
na munapashi kutangaza mawema mawezo ya ule alimita tokea giza kunuru lake la utukufu.
vertu lumière.
Mwei bale zamani amukwake taifa, lakini hapa sasa munakuya taifa ya Mungu.
Auparavant, n'étiez pas qui maintenant Auparavant,
Mwei bale zamani mulikuwa basho buluma ya Mungu, lakini hapa sasa munatajirishwa mu buluma ya Mungu.
Quelle plénitude
Ni utele
pensée de Dieu.
ya je ya mawazo ya Mungu ile banataya banetonesha mwi maandiko.
Vous êtes la race élue,
Mwe muku taifa ene kuchakuliwa,
le sacerdoce royal,
kikuani kya bafalme,
la propriété de Dieu,
mali ya Mungu,
la troupe rachetée,
kunji ile ilikombolewa kwa damu,
fait enfant, fils,
panimizala munakuya batoto banome na banamuki ba Mungu kwa neema, kwa njia ya kuzalikwa mara ya pili. Na hii tunaweza kuiamini na roho yetu yote, pasho kufanya nguvu.
Cela nous a été donné.
Hii balitupayo,
Nous sommes une partie de ce que Dieu a fait.
tuku kipande ya kile Mungu alifanya.
C'est pourquoi nous réjouissons que de telles précieuses paroles
Njo kwa maana tukuna furahi masauti ya bei ya hivi,
réconfortantes
masauti ya kuleta nguvu ya ufariji banetoneshayo.
été adressées. Vous êtes pas, non pas vous serez,
Mwe mwiko aina sema mutakuyaka mwiko deja taifa yene kuchakuliwa.
La royauté,
Mweye muku kikuani cha bafalme, mwe muku batoto banaume na banamuke ba Mungu.
Vous avez trouvé grâce.
Kusema munesha kupata neema,
Vous avez été prédestinés
mulitayarishwaka kuamini hapa sasa ujumbe ya Mungu ile kuna ukola.
Vous avez été prédestinés à faire partie
Mulitayarishwaka mkuye kachikachi ya kanisa arusi.
Prédestination.
Ni kutangulia kutayarishwa kwa Mungu ile tulipokea, tulichika.
Nous avons reçu. Remercié soit notre Dieu.
Kwa Mungu wetu mashukuru. Na paka vile yenye kuandika fazi ingine muneno,
Ce que nous serons pas encore été manifesté.
kile tutakuyaka akiaonekana.
Mais quand cela sera manifesté,
Sasa pale kitaonekana,
alors nous serons semblables.
pale tutafanana naye ye Bwana wetu, sawa bala alikombola batoto banaume na banamuke ba Mungu, kufatana na 1 Jean 3 verset 2.
Notre Seigneur racheté Jean chapitre 3. Frères et sœurs, comme nous pouvons être reconnaissants
Oh, ndugu na dada, mara ngapi tunaweza kushukuru vile tulipata neema kwa Mungu, kwa ikeye heshima.
à lui l'honneur. Lisons encore quelques passages.
Tusome tena maandiko ingine Biblia.
Nous lisons Pierre chapitre 1,
Tukunasoma mu 2 Pierre chapitre 1 verset 3 na 4.
2 Pierre chapitre 1, versets 3 et 4.
2 Pierre 1 Mu chapitre mu verset yake 3 na 4.
Je lis le verset 3.
Nikunasoma mstari ya 3.
Sa divine puissance
Uwezo yake ya Mungu ilitupa bya kweli byote bya mafaa
fait donner à la vie,
kubujima na kuyasa Mungu kupitia ufahamu Ya ule alituita
piété, connaissance par la gloire et vertu
kwa utukufu na uwezo yake ye moya.
propre. Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana mashukuru.
Nous a véritablement
Mungu bya kweli alitupa byote, Byote bile tuku nabyo mafaa, na ile alitupa byo kwa neema, na tunaweza kumvumbula Bwana,
ce dont nous avons besoin. Et cela, et nous pouvons le Seigneur reconnaître son plan de
tunaweza kuvumbula mapu yake ya wokovu, tunaweza kuvumbula
reconnaître prévu pour nous
bile Mungu alitutayarishia kuipokea
et y prendre part parce que nous avons trouvé grâce auprès de Dieu.
na kuingiamo, juu tulipata neema kwa Mungu.
Lui soit
Kwake yeye heshima.
Je t'en prie.
Nikunakusi tunasoma kwa mstari ya 4.
Lisons verset 4. Et par elle,
Na kupitia ile
il nous a donné
alitupa
les promesses précieuses extrêmement importantes
malako ya bei na ya mafaa sana, juu kupitia ile
vous échappiez à la qui règne dans le monde
mupate kuepuka uharibifu ile kumudunia kupitia tamaa ya mahali na mukuye na mwikalio ya Mungu.
vous ayez pas Loué soit notre Seigneur.
Bwana wetu asifiwe.
C'est à lui ou c'est lui que nous devons
Ni kwake yeye au ni yeye njoro tunapashi kushukuru
d'avoir reçu tout ce qui est nécessaire
vile tulipokea tokea ye byote bya mafaa njuu tukue sa Mungu vileko, Ni kusema tukue vile Mungu eko,
être comme Dieu. Traducteur. La nouvelle vie divine,
ni kusema maisha ya sasa ya Mungu, mwikalio
vertu, tout ce qui que l'Esprit de Dieu
yote ili Roho Mtakatifu kunafanya ndani yetu, Mungu alitupa byo byote, Hakuna kile she tuliongezea hapo, yote neema ya Mungu, mwikalio yote yote ile iko nashindikisha muntu mpya, Mungu alitupayo kwa neema,
nous les a donnés. Rien apporté. Des grâces de Dieu, les vertus, Et nous sommes vraiment reconnaissants.
na Tukuna shukuru sana njuu tukunaweza kusema
Sommes nés de nouveau,
tunaisha kuzalikwa mara ya pili
une espérance,
njuu ya tumaini la ai, mbeko ya Mungu ya neno
la semence divine placée en nous.
Baliweka ndani yetu,
Et l'Esprit de Dieu est venu,
na Roho ya Mungu ilikuya pa ile mbeko ya neno
a pu créer
na iliweza kuumba ndani yetu maisha ya sasa ya Mungu.
nouvelle À lui,
Amen. Kwake yeye heshima.
Je t'en prie.
Niko na kusihi.
Nous lisons 1 Pierre chapitre 1,
Tuko nasoma 1 Pierre chapitre 1 verset 2.
1 Pierre chapitre 1,
1 Pierre chapitre 1 verset 2 kufikisha verset 7.
Je lis le verset 2.
Unasoma kwa mstari ya pili.
Et qui sont élus selon la prescience de Dieu le Père,
Na banachakuliwa kufuatana na kutangulia kuyua kwa Mungu kwa utakaso ya Roho,
de l'Esprit, afin qu'ils deviennent
juu bapate kuwa batiifu na bapate kushiriki ku damu ya Yesu Kristo.
qu'ils participent à Jésus-Christ. Paix vous soit.
Neema na salama izidishwe kwenu.
Selon la prescience de Dieu,
Kufuatana na kutangulia kuyua kwa Mungu.
a vu à l'avance
Mungu alitangulia kuyua
qui acceptera
nani atichikaka na nani atakatalaka, nani ataminyaka na nani ashitaminyaka.
Et c'est ainsi que nous pouvons
Na njo kwa maana tunaweza
des personnes croyant manière biblique remercier le Seigneur
sawa bantu bale banaamini kufuatana na maandiko, tunaweza kumpikia Bwana aksanti vile aliweza kutupa kwa neema yote iliyokuwa ya mafaa juu ya maisha ya kimungu.
accordé par grâce Verset 3.
Nakusi verset 3.
Loué soit
Asifiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ule kufuatana na buluma yake munene alituzala mara ya pili juu ya tumaini la ai
qui selon sa fait naître de la résurrection
kupitia ufufuko wa Yesu Kristo toka wafu. Amen.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana wetu aksanti kwake. Hapa banaisema tena ile mambo kwa Mungu mashukuru Vile aliweza kutuzala kipya.
De nouveau. La nouvelle naissance
Na hapa kuzalikwa mara ya pili
en liaison avec de Jésus.
bane kuunga Na ufufuko wa Yesu Kristo.
Frères et sœurs,
Banduku na badada,
notre Rédempteur est mort.
mkombozi wetu Alikufwa,
Il a été enseveli.
Alijikwa,
Il est descendu dans les profondeurs.
Alishuka maupana
Et il a pris les captifs.
Na alibeba bafungwa, alifufuka.
De Jésus,
Ufufuko wa Yesu Kristo ni ushindi, ni kuwina Kwa ile ukombozi alitimiza.
le triomphe, victoire, accomplie. Remercions Dieu de
Njo kwa maana tunampikia Mungu aksanti na roho yote, vile tunaweza kuichika yote ile,
nous pouvons accepter tout le croire, pouvoir remercier le Seigneur.
kuiamini Na kuweza kumshukuru Bwana juu ya ile.
Nous lisons les versets 4 et 5.
Kunakosi Tunasoma verse yake 4 na 5.
Pour un héritage qui ne peut se
Njuu ya urithi ile haiwezi kuharibika wala kujichafula wala kufubala, ile urithi banemichungi yayo mumbingu.
se souiller, c'est Vous,
Kwenu mwee, kwa uwezo ya Mungu muku na chungwa kwa imani njuu ya wokovu ile ikutayari kuonekana hapa sasa muima nyakati ya mwisho.
puissance gardée par le salut prêt à être manifesté dans
Kwa Bwana mashukuru ya mingi.
Être manifesté
Itaonekana muima nyakati ya mwisho umu hapa sasa tukunaishi.
Tout ce que Dieu
Yote ile Mungu alifanya mkanisa ya Agano Jipya
l'Église du Nouveau depuis 2000 ans
kunapita miaka 2000 ans, miaka 2000 hapa sasa inafika kumwisho kukumalizika, na kanisa ya Agano Jipya
maintenant à l'âge l'Église du Nouveau Testament est ramenée
bikunailurisha kumwanzo, kubya kumwanzo
100%
100% kulurishwa
ramenée à la parole originale
kuneno la kumwanzo
et des prophètes.
Ya bamitume na banabii. Na tunaelewa kusema hapa sasa ni mambo ya testama, ni mambo ya testama kusema Biblia, na hakuna kintu hata kimoya inafai kuongeza kui testama.
Il s'agit ici il montre la Bible d'un testament Nous pouvons malheureusement constater
Njo paka vile kwa huzuni tunaweza kuangalia kuona kusema imadini yote kunilita sema ni ya mambo ya Mungu, banongezapo kile banaamini tena.
Il n'y a pas une seule
Hakuna hata moya dini hata moya kunilita sema ni ya Kikristo ile nawezi kushimama
auteur de ce qui est écrit ici.
Na ishonte kusema kile beko nafanya nyene kuandika umu, au balinganishe maisha yabo na kile banaandika, Au bechike kubaulizisha pabile bikubene kuandika.
En question.
Bote banamini vile wanapenda, lakini hapa sasa ni ujumbe ya Mungu beko naitangaza kwa bale balitayarishiwaka kuona utukufu ya Mungu.
Et c'est pourquoi
Na njo kwa maana hapa sasa njo wakati ya mwito ya kutoka, mwe taifa yangu, mutoke katikati yabo, mutoke katikati ya bantu bote na makabila, mutoke mu madini, mutoke mu makanisa, mutoke, mutoke katikati yabo, mwachane nabo, mushiguse kukyabucha, mushiguse kukile kyote akina kioni kuandika mu Biblia.
appelle à sortir
Amen. Mwe mubambe, muguse paka pa kile kikio ni kuandika mu Biblia, mwamini paka kile banisha kuandika mu Biblia. Njo kwa maana
cette période, la période
hii wakati njo wakati ile ya mafaa sana mukanisa ya Agano Jipya.
C'est pourquoi
Na njo kwa maana hii neno takatifu inafai kuitangaza mubutakatifu Na muboka,
proclame la crainte. Elle a été
mpaka vile balihubiriaka
par les apôtres, prophètes, conduite du
kwa bamitume na banabii chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu. Njo kwa maana
Elle peut être désignée
Hii tunapashi kuiita sema njo sauti ya Mungu. Umu ni mambo ya Mungu, neno la Mungu.
Il ne s'agit pas de la parole.
Haina sauti ya Isaïe, haina mambo ya Jérémie au mambo ya Pierre au mambo ya Paul.
Il ne s'agit pas de la parole.
Hii umu, hii kumu mu Biblia ni neno takatifu ya Mungu, na mbingu na dunia bitapita, lakini sauti ya Mungu yo itadumu milele.
Selon Matthieu 24,
Kufuatana na Mathieu 24 verset 35. Sasa hapa sasa tunafika penye pakishina. Bantu ya Mungu, banabii na bamitume
étaient des porte-parole,
balikuya bale balituletea sauti ya Mungu. Ilikuya tu, ilikuya ni bintu bile mule Mungu alipitia njo kutonesha sauti yake, na balitonesha yo chini ya Roho Mtakatifu.
par lesquels Dieu
Na tuko na mashukuru sana njuu ya hii Biblia na njuu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na niko na misi bapendwa banduku na badada, mwichike,
Nous sommes à la fin de la fin
tuko kumwisho ya mwisho, kurudia kwa Bwana
du Seigneur est à la porte.
eko pa mulango.
Nous ne devons plus prendre
Hatuwezi tena kuendelea kuwaza pa hii mambo hii, hapana. Lakini
où la parole de Dieu nous est adressée,
mpaka vile mwile kipimo banatuonesha sauti ya Mungu, Tuibebe, tuiamini mpaka vile mwile kipimo moya moya, juu tupate kushiriki kukile Mungu kunafanya hapa sasa.
croyons-la.
Mukumaliza, ndiko nakusihi,
Nous lisons les versets.
Tuko nasoma ku verset yake 6 na 7.
C'est là,
Ni ile njo kuna mipa furaha,
quoique maintenant, puisqu'il vous soyez attristés
hata vile hapa sasa, sa vile ilifai mupate kuhuzunika, kuhuzunishwa njuu ya wakati mfupi mu majaribu ya kuachana achana.
C'est par là que l'authenticité
Ni kupitia ile njo imani yenu iko na jaribiwa na iko naonekana kusema ni ya bei sana kupita dhahabu, ili dhahabu inaharibikaka, lakini ile dhahabu banaipitishaka mumoto ikunaonekana, itaonekana kumwisho ni sifa na utukufu na heshima wakati Yesu Kristu ataonekana.
par le feu. Alléluia.
Haleluya!
À l'apparition de Jésus-Christ,
Kwa kuonekana kwa Yesu Kristu itaonekana juu ya sifa ya Mungu. Amen. Banduku na badada, tukunapita mu majaribu ya nguvu, na mwima majaribu mpaka vile tuliisoma, imani yetu
par des épreuves, ces épreuves, doit être mise
inapashi kujaribiwa
et être trouvée
na inapashi sasa ipatikane kusema ni ya bei sana kupita dhahabu. Ile saa hii dhahabu or banaichumaka banapitishaka moto, hakuna majaribu hata moya ile inaweza kututenga na Mungu.
Chaque épreuve
Majaribu yote iko netuchofesha karibu na Mungu, na tukunampikia Bwana aksanti vile neno lake
rapproche de se réalisera
itatimizwa ndani yetu na kupitia shei. Kwa Bwana aksanti ya mingi juu ya hili na kusi.
Lisons d'un Pierre chapitre 1,
Tukunasoma 1 Pierre 1, tunasoma verset 10.
Chapitre 1, verset 10.
1 Pierre 1 verset 10.
C'est au sujet de ce salut
Ni juu ya hii okovu banabii balifikiri na balifanya, balitafutisha.
fait des recherches qui ont prophétisé au
Ni bonjo balitanguleka kusema yulu ya hii neema munapata.
Les prophètes fait des recherches savoir
Banabii balitafuta njuu bayue hii mambo itatimizwaka wakati kani ile Mungu aliboneshaka.
Les frères et sœurs,
Banduku yangu na badada yangu, leo
nous avons l'Ancien
tuko na Agano la Kale na Agano Jipya.
Nous voyons ce qui a été promis.
Tukunaona yote ile balilakaka, tukunaona namna kani malako ya mwagano la Kale iliweza kutimizwa
Voyons les promesses trouvées déjà À la première venue de Christ.
Mu wakati ya kuya kwa kwanza kwa Kristo, na hapa sasa mbele ya kuya kwa pili kwa Kristo,
Comment les
namna kani maunabii yiko mu maandiko iko natimizwa mbele za macho yetu, na tunaweza kurudiapo tena malengine, kurudiapo tena malengine pa masauti ya Bwana wetu ila alisemaka mu Mathieu 24, Matayo 24,
pouvons répéter Quand vous verrez
wakati mutaona ibi bintu kufika,
relever la tête,
mulamushe bichwa yenu, kwa maana munayua ya kwamba ukombozi yenu inakaribia.
vous savez que votre Selon Luc 21,
Iko ni mu Luc 21 verset 28.
Que le Seigneur soit
Bwana mashukuru kwake na ile inafai kuisema paka vile mukuya kwa kwanza kwa Kristo, mbele ya kuya kwa kwanza kwa Kristo balileta ujumbe ya Mungu, na Yohana Mbatizaji alikuwa nabii ule balitangulia kulaka njuu atayarishe njia, apasule njia ya Bwana na amtayarishie bantu bale batamupokelea.
de la même manière qu'avant la message préparé
Njuu paka vile Mungu alifanya malako kusema mbele ya ile shiku mkubwa, mbele ile shiku mkubwa ya Bwana kufika, mbele ya yua ishinde kuangaza na mwezi geuke sawa damu, mbele ya ishiku ya wokovu kufika kumwisho, Mungu alisema atatuma nabii sawa Eliya ula atalurisha maroho ya batoto ya Mungu
Dieu vers les pères,
kwa bababa ba mitume
afin qu'ils sortent
juu bapate kutoka mbyote
et qu'ils reçoivent le avec ce qui avait été proclamé et
na bapokee biote bile balihubiriaka na bile balianza kufanyaka kumwanzo, nabo babifanye. Bwana moya, imani moya, ubatizo moya, biote mpaka sa kumwanzo,
tout comme
kurudilia mubiote sawa kumwanzo. Ni paka ula namini vile maandiko inasema njo atabiweza, na ile inafai tuiseme. Bantu bote bawezi kuamini bile banapenda. Bantu bote banawazia sema utamini kile unapenda, kisha uwazia sema utanyakuliwaka, ila haitafikaka. Tuko nasoma njuu ya Enoch kusema alikuwa na ushuda
avant son enlèvement
mbele ya yeye kunyakuliwa kwake,
que le bon plaisir posait sur lui, il marchait.
kutaka kuzuri kwa Mungu kulikuwa yulu yake, Juu alianza kutembea na Mungu.
Ce n'est que lorsque nous sommes
Ni paka kama tunambatana na neno la Mungu
nous pouvons
njo tunaweza kutembea pamoja na Mungu, na ile njo inapashi kuya maisha ile namufikia kila mmoja wetu, bapendwa banduku na badada.
Cela doit être pour chaque Ce n'est pas si difficile
Haina nguvu, haina maisha ya nguvu kuishi maisha ya Mungu, kutembea na Mungu haina nguvu. Kwake yeye mashukuru ya mingi, alitupa nguvu na ataendelea
et continuera donner la force
kutupa nguvu mpaka na pale tutatoka muimani. Tunaona niko nakusi.
Nous lisons 2 Pierre chapitre
Tunasoma mu 1 Pierre 1 kuanzia ku verset yake 12 kufikisha verset yake 16.
du verset 12. 1 Pierre chapitre 12, 1,
1 Pierre 1 verset 12 kufikisha verset 16.
verset 12
Unasema verset yake 12.
Il leur fut révélé
Bali bafunuliaka
que ce n'était pas pour eux-mêmes,
ya kwamba haikukuwa njuu ya bobo benyewe, lakini ni njuu yenu,
que par leur ministère
se kupitia utumishi yabo baripashi kumikaburia, kumiachia ile beko ni mitangaza hapa sasa, beno mitangazia hapa sasa kwa bantu bale bari mihubiri ujumbe ya wokovu muwezo ya Roho Mtakatifu ile ilitokea mbingu.
transmettre qui vous a annoncé envoyé du ciel. Amen.
Amen, amen.
Ici, nous avons la réponse.
Hapa tuko na jibu.
Ce que Dieu a promis par les prophètes
Ile Mungu alilakaka kupitia banabii
a été Proclamée par les hommes de Dieu,
Baliitangaza kwa bantu ya Mungu mu Agano Jipya,
des hommes qui étaient remplis
bantu bale balikuwa bene kujazwa na uwezo ya Roho Mtakatifu.
du Saint-Esprit. Le même Saint-Esprit
Ule Roho Mtakatifu mwamoya
qui reposait sur les a reposé apôtres, proclamé la parole.
ile ilikuwa na banabii, ilikuwa na bamitume, njo bale balitangaza neno.
Que Dieu soit remercié.
Kwa Bwana mashukuru njuu ya ile. Nakusita.
Nous lisons le verset 13.
Tunasoma kwa verset 13. Njo kwa maana
Préparez-vous spirituellement, allez de l'avant,
mujitayarishe mukiroho, mwanze kukomea kuendelea mbele na hodari, mukuye bantu bale bintu biko nebenea na tumaini yenu muiweke paka ndani ya neema ili banemipa mufufuko, banemitolea mufufuko ya Yesu Kristo.
uniquement Soit le Seigneur.
Amen. Bwana wetu asifiwe.
Préparez-vous spirituellement à aller de l'avant
Mujitayarishe mukiroho, mwendelee paka kumbele kwa neema.
par grâce. Et nous remercions notre Seigneur
Na tunamupikia Bwana wetu aksanti
de nous avoir accordé la grâce d'être véritablement équipés
vile anitupa neema, vile anetuvika
la puissance d'en haut.
na uwezo ya juu,
Car sans l'équipement de la puissance, nous ne pouvons pas aller de l'avant.
kwa maana bila uwezo ya juu Hatuwezi, hautawezi kuchofa kumbele na hodari na bidii. Njo kwa maana bapendwa banduku na badada, tuombe juu
Que le fidèle Seigneur accorde action puissante de l'Esprit,
Bwana mwaminifu apate kuleta uwezo nguvu sana ya roho yake njuu ni kwa ile
lié la puissance,
njoo mule mku uwezo ya Mungu, Roho Mtakatifu iyo njo uwezo ya Mungu ile kunatenda au ni kusema ile inatumikaka Ndani katikati ndani ya baminifu, kusema katikati ya baminifu.
puissance de Dieu au milieu des croyants.
Na kwa ile tuko na shukuru, mambo yote itafika paka vile Mungu alitayarishaka.
Nous lisons le verset 14,
Tunasoma verset 14,
et 16 comme
15 na 16, soma verset ya mwisho.
Verset 14.
Verset 14.
Comme des enfants obéissants,
Sawa batoto batiifu,
comme des enfants de Dieu obéissants,
sawa batoto ba Mungu batiifu,
ne vivez pas les convoitises que vous aviez
mushiishi ile matamaa yenu mulikuwaka nayo zamani pale mulikuyaka amuyayua.
dans votre Mais puisque celui qui vous a
Sasa sa vile ule alimita ni mtakatifu, na mwe mukwe batakatifu mu mwenendo yenu yote. Eske mimi naweza kusema
déjà quelque chose ici,
hapa kintu moya, mukwe batakatifu, kwa maana Bwana ni mtakatifu.
le Seigneur est saint. Et là où nous voulons véritablement subsister devant Dieu,
Wakati hiyo hii mule tunapenda mubya kweli kama kushimama mbele ya Mungu
tout ce que nous faisons.
mu mambo yote ile tukunafanya.
Et je me rappelle
Na niko nakumbuka
des saints avertissements que le frère a lu
ya ile makalamusho balitukalamusha kumwanzo, ile nduku Kela alisoma ile neno ya kumwanzo, kushikwe kitu
Rien ne se passe en nous
kile kikunafanikaka muyetu maisha au kupitia shei kile akina njoo utukufu ya Mungu, lakini tufanane na ule kumtakatifu na shei tukwe batakatifu mu mwenendo yetu yote, mu maisha yetu yote, juu ya utukufu ya Mungu.
soit à la gloire, l'exemple de celui qui est saint, notre conduite,
Na banduku na badada, njo mwile namuna Bwana wetu aliombaka mu Jean 17, sema ubatakase mu kweli yako, neno lako njo kweli.
que notre Seigneur dans sanctifie la vérité. Ta parole est
Jean 17 verset 17. Na mpaka vile ni hakika tulipokea
reçu la vérité de la parole,
kweli ya neno ya Mungu,
aussi certain
njo mpaka vile ni hakika
y seront sanctifiés
tutatakasika na Roho Mtakatifu ule alitufunuliayo.
Loué soit
Oh, jina la Bwana lisifiwe. Ndiyo tunaweza shebote kusema jina lako litakaswe, ufalme wako ije, ufalme wako ikuye, mapenzi yako ifanike ndani yetu na kupitia shebote.
nous clamer, sanctifié, règne vienne, Lisons encore le verset 16.
Unakosi tuko nasema verset 16, kwa maana nyene kuandika, Mutakuwa batakatifu kwa maana mi niko mtakatifu.
Car il est écrit, vous serez saints, C'est ainsi que cela est écrit.
Njo vile iniene kuandika,
C'est ainsi que cela est aussi.
na njo paka vile biko nafika.
De tout cœur,
Na roho yetu yote tukunampikia Mungu aksanti Bwana, vile
nous faisons partie de la troupe rachetée.
tuko nkunji ya bashindaji. Na banduku na badada, kwa damu ya kondoo wa Mungu
La dette,
ndeni yote baliilipa,
la lettre de condamnation
ile barua ya hukumu baliipasula, zambi yote baliisamehe.
ont été justifiés.
Tulihesabiwa haki kwa imani muukombozi yene kutimizwa.
Rédemption, nous n'avions
Tunakuya sawa bala bayafanyaka zambi. Kwa Bwana aksanti njuu ya sadaka ilalitimiza pa musalaba ya Golgota.
Et ce que Ésaïe
Na ile Isaya alisemaka
au début réalisé.
kumwanzo inafanika, inatimizwa.
Chapitre 1.
Mwezai 1,
Quand vos péchés
wakati manzambi yenu itakuwa mwekundu sawa damu, itakuwa mweupe mweupe sawa neige.
deviennent blancs comme la neige, Soit remercié.
Kwa Bwana aksanti.
Transgression.
Hapana buntomboji, hapana zambi hata moya au kuvunja sauti ya Mungu hata kumoya kulishimama kulidumu juu ile barua ya hukumu balipasula, damu ya kondolo ilimwangika. Na banduku na badada, njuu mupate kuiua mara moya kwa lote.
Notre Seigneur et Rédempteur est entré avec son propre
Bwana wetu na mkombozi aliingia na damu yake
dans le Saint des Saints.
Pahali patakatifu patakatifu, na mule
Il a posé
aliweka damu yake
sur l'arche de l'Alliance grâce,
pashanduku ya agano, pakichi ya buluma, na damu na leo ikupale na itabakia paka pale na kumwisho, na paka pale wa mwisho ataokoka.
encore là aujourd'hui
Njo kwa maana tunapenda kumpikia kisanti, hapana waki yetu, hapana utakaso yetu ile tunilifanishia, lakini Mungu alitupa yote kwa neema, na njo kwa maana tukunampikia kisanti njuu ya ile.
C'est pourquoi nous le remercions. Soyez certains
Mukuye na hakikisho, mukuye na hakika juu ya hii sema mpaka vile mkombozi alitutembelelea na alikuya mumwili ya bumuntu na alilitwika mwile mwili,
corps de chair pris sur lui tout ce qui peut nous arriver.
Yote ili inaweza kutufikia muyetu mwili.
Certain,
Njo mpaka vile ni hakika,
lorsque l'enlèvement aura lieu,
wakati kunyakuliwa kutafika,
nous serons transformés le corps de résurrection.
tutageuka mumili ya ufufuko.
Plus de souvenirs,
Hakutakuwa tena kukumbuka zambi au nini, lakini kwa lote tutakuwa na Bwana.
nous serons pour toujours.
Haleluya!
Pensons à la précieuse parole que Paul
Tukumbuke ile andiko Paul aliandikia Batesalonicien wakati alisema,
Je vous le dis comme une parole du Seigneur.
mine mionyesha sawa neno la Bwana,
Nous ne mourrons pas tous,
hatutakufa shebote, lakini
mais serons tous
shebote tutabadilishwa, tutageuka kufuatana na Thessaloniciens 4 verset 15, Ndiyo itafanyika mkuloria kwa Yesu Kristu.
de Jésus-Christ.
Shebote tutageuka, tutabadilishwa. Na mwenyache nimioneshe yote na malengine,
La vie est
bujima buko ndani ya damu, Mpaka vile nyakika bujima ya Mungu bulikuya ndani ya damu
certaine. Dans le sang divin de l'agneau de Dieu,
ya kondoo wa Mungu, njo mpaka vile nyakika bujima ya Mungu
venu sur tous ceux
bulikuya ndani ya bale bote balikombolewa kwa ile damu ya kondoo.
sur la vie
Na ile bujima ya Mungu tunesha kuipokea, njo bunye bujima ya milele, na tunakuya batoto banaume na banamuke ya Mungu kwa neema, na tutaona bado kidogo mpendwa wetu, Bwana wetu, mkombozi wetu atamaliza kazi yake ya ukombozi mwi wakati yetu.
achèvera son notre temps.
Kwake ye Heshima, sifa,
et la louange. Soyez bénis
mubarikiwe
de la bénédiction Dieu Tout-Puissant
na baraka ya Mungu awezo yote,
et en particulier
na mupekee
tous les frères.
banduku bote bale beko natumika.
Ne prêchez que ce que vous pouvez prêcher.
Mubiri paka ile munaweza kubiri iku ndani ya neno la Mungu.
Ce n'est qu'ainsi
Ni kwa maana ni ile njo itafanya umoja ipatikane na inapashi kuya na itafika. Mubarikiwe mujina takatifu ya Yesu, amen.
Que c'est merveilleux de savoir Jésus-Christ est à moi. Celui qui a déchiré la lettre de condamnation est tout pour moi. Près de Jésus, près de Jésus, l'air céleste nous enveloppe. Quand nous attendons en silence devant sa face dans la prière. Plus près de ton cœur, Sauveur, est notre devise jour après jour. Totalement consacré à toi, quoi qu'il arrive. Plus près de Jésus, plus près de Jésus. L'air céleste nous enveloppe. Quand nous attendons en silence devant sa face dans la prière. Amen. Oh mon Sauveur, bien-aimé, libère-moi de mon propre moi, de mon travail et mes efforts soient le reflet de ta vie. Près de Jésus, près de Jésus, l'air céleste nous enveloppe. Quand nous attendons en silence devant sa face